Yule mchawi akasirike asikasirike, lazima ufunguliwe. Yule mfuga majini akasirike asikasirike, lazima ufunguliwe. Yule mfuga misukule akasirike asikasirike, lazima ufunguliwe. Nasema lazima ufunguliwe. Haleluya, haleluya. Mapenzi ya shetani ni kukuona wewe ni mdhaifu. Mapenzi ya shetani. Ndio maana Yesu akasema, alipowaita wanafunzi wake 12 akawapatia mamlaka juu ya pepo wachafu kuwatoa. Maana yake aliwaambia kemeeni na kuondoa udhaifu wa kila aina. Mapenzi ya Mungu hapendi wewe uwe dhaifu, dhaifu rohoni au dhaifu mwilini, dhaifu kiuchumi au dhaifu kifamilia. Mapenzi ya Mungu anataka uwe na nguvu. Ndio maana akasema nanyi mtapokea uwezo akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtavikwa uwezo utokao juu, nanyi mtaanza kushuhudia watu kwa habari za uchumi au dhaifu kifamilia. Mapenzi ya Mungu anataka uwe na nguvu. Ndio maana akasema nanyi mtapokea uwezo akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtavikwa uwezo utokao juu, nanyi mtaanza kushuhudia watu kwa habari za uweza na nguvu za Mungu, ya kwamba Bwana ametenda makubwa. Nami nasema leo, kila udhaifu ulioingizwa ndani yako, ulioingizwa ndani ya afya yako, ulioingizwa ndani ya uchumi, leo utaondolewa kwa jina la Yesu. Kila udhaifu utaondolewa, udhaifu wa kichawi utaondolewa, udhaifu wa kiganga utaondolewa leo, na kila mtu wa Mungu atafunguliwa kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Utafunguliwa leo, utafunguliwa, utafunguliwa kwa jina la Yesu. Rimakashakaparatapa. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu maisha yake hayapo, yanatabika tabika, kumbe kuna amefungwa. Hebu sema amefungwa na shetani.